Kule saa 1.
And that is how God speaks.
Na hivyo ndivyo Mungu anaongea.
Human beings want to God to give them direction or the details of their life, all of it at once.
Binadamu wanataka Mungu akaweze kuwaelezea mambo na shughuli za maisha yao mara moja.
But if God operates that way with us as believers,
Lakini Mungu akiweza kufanya hivyo kwetu kama waumini,
then he'll have removed the place of faith.
atakuwa ametoa imani.
Because for us to approach God, the Bible says that God is a spirit.
Ndipo maana sisi tukaweza kumfikia Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho,
And for us to connect with him as a spirit, we only connect with him by faith.
na sisi kushikana naye kama roho, tunashikana naye kupitia kwa imani.
So the faith aspect is something that cannot be removed in the life of a believer.
Basi hiyo imani haiwezi tolewa kwa waumini.
So why God does not give you all the details
Sababu ya Mungu kutokupea mambo yote kuhusu wewe
and just gives you part of what he would say that you're going to become a great, great businesswoman,
na nakupea kidogo, kwa mfano anaweza sema wewe utakuwa mwanabiashara mkuu.
or you're going to have a great voice in this nation. Like I remember the brother to Rose during the youth camp, the bishop prophesied to him and he said he's going to be in the newspapers and the televisions of this nation.
Kama nakumbuka ndugu yake Rose aliweza kunenewa maneno ya unabii na askofu na kuambiwa ataweza kutokea katika magazeti.
The struggles he's having right now at KU, God did not mention.
Mungu hakuweza kutaja kule kung'ang'ana ambako anafanya kule KU.
God did not mention that. Rahab can tell you, because we talk, I talk with the brother, I talk with the son, I talk with Rahab. Medicine is not a cup of tea.
Rahab anaweza kuambia maana kufanya mambo ya udaktari sio kitu ambacho ni cha rahisi.
So God didn't give the details.
Mungu hakuweza kusema hayo,
But God said the end.
lakini aliweza kusema mwisho.
That is how most of the prophetic words are.
Hivyo ndivyo maneno ya kinabii yanakuwa.
And so between when the Lord spoke to you
Na kwa hivyo katikati ya vile wakati ule Mungu alisema na kudhihirika kwa kile alichonena, kuna mchakato
and the manifestation of what God said, there is a process that seems silent as far as the voice of God is concerned.
ambayo inakaa na unyamavu,
I want you to follow me carefully.
imenyamaza kuhusu sauti ya Mungu.
I want you to follow me carefully, because this church is a prophetic church.
Nataka unifuate kwa makini, maana kanisa hili ni kanisa la kinabii.
Why people judge God unfaithful,
Watu kwa nini huwa wanajudge Mungu?
why people become weary
Kwa nini watu huwa wanachoka katika maombi?
in prayer, become weary in serving, become weary in waiting on God, is because the details of the process were not given.
Wanachoka katika kutumika, wanachoka kungojea huyu Mungu. Ni maana katika hiyo mchakato hukuambiwa mambo mengi.
When I tell you, I personally, as Pastor Sally, I don't love the process.
Nikikwambia kama mimi mwenyewe sipendi huo mchakato, na ninajua hata wewe hupendi,
And I know you don't also love the process. But we want to see the glory at the end of it.
lakini utaona utukufu mwisho wake.
So in between the time God spoke to you,
Hapo katikati kwa huo wakati Mungu anakunenea, huo mchakato,
the process will require your ear to be open to the voice of God.
unahitaji masikio yako yakaweze yamefunguliwa kwa sauti ya Mungu.
Because time and again, God will be speaking to you to give you instructions.
Maana kwa nyakati Mungu atakuwa anakunenea akikuelekeza,
See, then you will hear a voice, Isaiah says,
na utasikia sauti Isaya akasema,
and the voice will be telling you to turn to the left or to the right.
na sauti inakuwa inakwambia uangalie kushoto au kulia.
Of course, Isaiah said you'll hear a voice behind you
Isaya alisema unasikia sauti nyuma yako,
because he was speaking to the old, old covenant believers.
maana alikuwa ananenea watu wale walikuwa wanajua agano ya kale.
But the new covenant believers, we don't hear the voice behind us.
Sisi watu ambao wa agano mpya hatusikii sauti nyuma yetu,
We hear the voice from within us
tunasikia sauti kutoka kwetu,
because the Holy Spirit dwells within us.
maana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu.
And he said you will hear a voice from behind you
Na akasema utasikia sauti kutoka nyuma yako
telling you to turn to the left or to turn to the right.
ikikuambia upinduke kushoto na kulia.
That is the journey of the process towards and to the end of the prophetic word coming to manifestation.
Hiyo ni njia ya hiyo mchakato kuelekea kufikia mwisho.
I want to let you know something.
Nataka ukaweze kujua kitu.
God does not have suggestions.
Mungu hana hiyo suggestions.
God does not have ideas.
Mungu hana hata ideas.
God has instructions.
Yeye huwa anapeana
So
Na Mungu akasema tunaingia huu mwaka wa mwelekeo mpya.
And that prophetic word is looking at each one of us individually
Na hilo neno la kinabii linaangalia kila mtu kibinafsi na linatuangalia si wote kama kanisa.
and then collectively as a church. There are some instructions God will be giving you for your personal life.
Kuna maagizo Mungu atakupea kama binafsi.
For example, God can stir up your heart to get into seasons of prayer and fasting more than before.
Kama mfano, Mungu anaweza koroga moyo wako ukaweze kuingia kwa maombi kuliko na kuna kufunga kuliko hapo nyuma.
For example, God can stir up in your heart to begin serving Him in one area or in another area
Kwa mfano, Mungu anaweza kukoroga moyo wako na kukutuma ukaweza kumtumikia kwa njia moja.
as you continue waiting for the prophetic words to manifest.
Unapoendelea tu hilo neno la kinabii likaweza kudhihirika.
For example, God can talk about you to separate with certain things or certain people.
Kwa mfano, Mungu anaweza kukuagiza ukaweze kujitenga na watu fulani ama mambo fulani.
Because separation is also very key for your elevation.
Maana hiyo utengano ni kitu ya maana sana kwa kuinuliwa kwako.
Sometimes God can tell you this year, I don't want you on social media.
Mara nyingi Mungu anaweza kuambia wakati huu mwaka sikutaki katika mitandao,
So that you can sharpen your ears to hear Him and your eyes to see Him more.
ndiposa ukaweze kuchonga masikio yako na macho yako kumuona zaidi.
For example, God can instruct you to give more than you were giving before.
Kwa mfano, Mungu anaweza kukuagiza ukaweza kutoa zaidi kuliko vile ulikuwa unatoa.
Always, always, the process from the time God speaks a prophetic word to the time you see the manifestation of the prophetic word, that process will require you hearing the instructions of God.
Saa zote mchakato kutoka wakati Mungu ananena neno la kinabii kufika wakati ambapo unajidhihirisha, huo mchakato utahitaji wewe kusikiza sauti ya Mungu.
Remember, we are in partnership with Him.
Kumbuka sisi tuko kimoja na yeye.
Remember, we are partakers of the grace.
Kumbuka sisi ni wanyakuaji wa hiyo neema.
In partaking, there is your participation.
Katika huo unyakuaji lazima ukaweze kukua hapo.
And your participation is in obedience to what God instructs you to do.
Na katika hiyo participation lazima ukaweze kutii kufanya kile Mungu anakuagiza kufanya.
Are you listening to me, church?
Unanisikiza kanisa?
If you miss out on an instruction from God,
Ukikosa angizo kutoka kwa Mungu,
which we are going to talk about three things that can make you miss out on obeying God,
ambayo tutaweza kuzungumzia vitu vitatu ambavyo vinaweza kufanya usisikie sauti yake,
then that means you will miss out on the new dimension.
ambayo inaweza kufanya ukaweza kukosa huo mwelekeo mpya.
Because God did not just speak because He has a mouth.
Mungu hakuweza kunena sababu ako na mdomo.
He speaks because He has a purpose.
Anaongea sababu ako na kusudi.
He speaks because He has an intention.
Anaongea maana ako na kusudi.
He speaks because He has a will and a plan.
Maana ako na mpangilio.
And that is what we want to follow.
Na hiyo ndio tunataka kufuata.
We want to follow the will of God.
Tunafuata mapenzi ya Mungu.
We want to follow the plan of God.
Tunafuata kile amepanga.
We want to be right inside the plan that God has for each one of us.
Tunataka kuwa ndani ya ile mipango ambayo ako nayo kwetu.
I say one of the reasons Hillside never gives me sleepless nights is because I'm at the center of the will of God.
Kitu ambacho Hillside huwa hainisumbui ni maana niko katikati ya mapenzi ya Mungu.
Hillside is such a joy to me and Bishop
Hillside ni furaha kwangu na askofu.
because we see what God said many years ago come into pass.
Maana tunaona kile Mungu alinena miaka iliyopita kikuja kutimia.
And I believe if you are a true believer,
Na ninaamini ya kwamba kama wewe ni muamini wa ukweli,
your greatest desire would be to be in the will of God.
mapenzi yako itakuwa kuwa katika mapenzi ya Mungu.
So following His instructions is very key.
Kwa hivyo kufuata agizo lake ni kitu cha maana.
So what is obedience?
Ni nini kutii?
Obedience is doing the will of God.
Kutii ni kufanya mapenzi ya Mungu.
One, obedience is doing the will of God.
Kutii ni kufanya mapenzi ya Mungu.
And it's not just doing the will of God.
Na si kufanya tu mapenzi ya Mungu.
It is doing the will of God, God's way.
Ni kufanya mapenzi ya Mungu jinsi ambavyo inafaa.
And in God's timing.
Na wakati wa Mungu.
And in God's timing.
Na wakati wa Mungu.
God's way and in God's timing.
Na njia ya Mungu na wakati wa Mungu.
Because some people will hear God
Kwa sababu watu wengine watasikia Mungu na ataweza kutangulia Mungu.
and they will move ahead of Him. They will move ahead of Him to make the prophetic word come to pass
Wataweza kumtangulia, wafanye hilo neno la kinabii kutimia.
while it is not yet time.
Na huo wakati wake haujafika.
Mary came and told Jesus.
Mary alikuja akaambia Yesu,
He said to Jesus, she said to Jesus, the wine at the wedding of Galilee, the wine at the Cana of Galilee, the wine is finished.
akasema kwa Yesu, akamwambia ile wine imeweza kuisha.
Jesus said,
Yesu akasema,
what does that have to do with me, woman? It looks very, very, very sad for a son to call the mother woman.
akamuuliza, ni kitu cha kuhuzunisha sana mtoto wako kukuita wewe mama
Can you imagine Stephen on Samuel calling me woman?
mwanamke.
Said, what does that have to do with me, woman?
Akamuuliza, hicho kinanihusu nini mwanamke?
Said, my time has not yet come.
Akasema, wakati wangu haujafika bado.
Within the same day, shortly thereafter, Jesus does the miracle.
Katika hiyo siku tu, hapo baadaye Yesu anafanya muujiza.
So what was happening here?
Ni nini ilifanyika hapa?
It looks like confusion.
Kunakaa kuchanganyikiwa kiasi.
But what was happening here?
Nini ilikuwa inatendeka?
Jesus was waiting for an instruction from above, not from the mother.
Yesu alikuwa anangojea agizo kutoka juu, lakini si kwa mamake.
And the moment he heard God,
Na wakati aliposikia Mungu, aliweza kutenda.
he acted. Timing was key.
Katika hiyo kuweka masaa ilikuwa sawa, ilikuwa sawa.
Timing was key. Another day in the scriptures, the brothers come and tell him, why don't you go and show yourself to the other people in Judea? Everyone is looking for you. Why don't you go and show yourself? Jesus told them, listen, for you, every time is good time. Yani nyinyi mnaweza fanya chochote kila wakati. He said, my time is not yet.
Na Yesu akasema, wakati wangu hujafika.
My time to show myself to the people of Judea is not yet.
Wakati wangu wa kujionyesha hujafika.
Timing is key as far as obedience is concerned.
Masaa ni kitu ya muhimu sana kuhusu utiifu.
God can say you're going to become a great businesswoman, but not overnight.
Unaweza sema utakuwa mwanabiashara mkubwa, lakini si
So don't go looking for all opportunities everywhere. You are going to mess your life up.
usiende kutafuta nafasi kila mahali, utaweza kujiharibia maisha yako.
Don't go connecting with every other person and thinking they're your destiny partners.
Usiende kujiunganisha na kila mtu.
Did you know that when a prophetic word is released, there are some things that might arise immediately that look like they are helping or they are quickening the prophetic word to happen very fast, and you can jump into it very fast. Or you can jump into it very fast.
Unajua neno la kinabii linapotolewa, kuna mambo huwa yanatokea ambayo ni kama yanakusaidia.
Because sometimes we don't understand spiritual things, that when the word is given, the devil also hears.
Hatujui ya kwamba neno linapopeanwa hata shetani mwenyewe huwa anasikia.
And when the devil hears, the next thing he does is to prepare a counterfeit.
Na shetani anaposikia na yeye anatayarisha yake.
Say, for example, a prophetic word says and what says, and God says you're going to get married soon in 3 months or 4 months, you're going to be having a partner. I tell you that time, every other brother you've never seen in the world or other sister, they come. It's like wamefunguliwa kutoka kwenye ujui, wamefunguliwa wapi? All over. And they all look genuine, and they all look godly, and they all look as if this is the one. But if you cannot be able to discern, and you'll say, how comes it is when I had the prophetic word that all these brothers came? So if you don't have the Spirit of God to lead you and to direct you, you're going to choose the wrong one.
Kwa mfano, ukipewa neno la kinabii ya kwamba utaoleka, huwa wanatokea madugu na wadada warembo ambao unawaangalia unaona ndio hawa, lakini usiposikiza sauti ya Mungu huenda ukajichanganya.
You're going to choose the wrong one. A prophetic word that you're going to handle millions of money, business opportunities, and all manner of ideas will be coming your way. Oh, kuna deal hapa ya Bitcoin, kuna deal hapa sijui ya nini, kuna deal hapa ya Forex, kuna deal hapa ya nini. And you're going to say, oh, the opportunity that God spoke about, let me grab it. Let me grab it.
Unapewa neno la kinabii la kupokea pesa,
Actually, the preacher said, maximize, maximize opportunities. Let me grab it. Even in maximizing opportunities, you need the Spirit of God to help you. You need the Spirit of God to direct you.
unapewa neno la kinabii la kupokea pesa, alafu kunatokea deal nyingi ambazo unatamani kushika, maana unafuata lile neno la kinabii na kumbe utapotea.
One day, did you hear the story Bishop tells you about when we were in lunch hour? He would say, if you get 1 million shillings, are you going to come for lunch hour? And there was a woman who said, me, hata siwezi toka huku niko. She was such a lively woman in the lunch hours where we met with Njoroge. She was actually a friend of Njoroge's mother. And then she came and said, oh, there's a business that has come. It was just in Limuru for Forex. Tulidandia ninakuambia. Listen, sometimes we preach to you out of experience, not revelation.
Saa
Not revelation. Sometimes it's only that we don't come here to tell you everything, but sometimes we teach you out of experience.
zingine tunafunza kupitia ile tumepitia.
Tukaidandia lunch hour mzima, sijui lunch hour mzima nani hakuingia hiyo kitu. Tuliingizwa tukaingia. Hii na ilikuwa ukifungua bank si ingine, Family Bank peke yake. Hiyo forex haikuwa inajisikia na KCB So beautiful at the beginning.
Hizo vitu ambazo zinaitwa pyramid scheme ni vitu zinapendeza,
They actually earn you money at the beginning. Like the first 4, 5 months, 6, they earn you money at the beginning. They look so nice. So we were there.
zinaonekana nzuri ukianza.
Every time mimi na bwanangu tumefuatana Limuru kwenda kuchukua pesa, checks. And we were getting money first month, second month, third month, fourth month, fifth month, sixth month. We went. Hata mlango ilikuwa imefungwa. The door itself, unafanya macho hivi, uone kama ni ukweli. Because we used to go there many people.
Tulikuwa tunaenda hapo watu wengi,
Unafanya macho, unafungua karibu uinue na peg. Nothing.
hakukuwa kitu.
Nothing. That guy disappeared as if he never came.
Huyo mtu alienda ni kama hakuja,
As if he never came.
ni kama hakuwahi kuja.
Never heard of him anymore.
Hatujawahi sikia juu yake tena hata wa leo.
Till today. And you know, sorry to say, but the policemen and the government are in the thing, so they can never arrest them. So that's how it happened. Anyway, I was saying you need to hear the voice of God.
Nilikuwa nasema unahitaji kusikia sauti ya Mungu.
God's way is important.
Kufanya kitu njia ya Mungu ni ya maana.
Ask your neighbor, do you want money by all means or by godly means?
Uliza jirani yako, unataka pesa kwa njia zozote ama ni kwa njia za Mungu?
No, ask them for me.
Waulize kwa niaba yangu.
Do you want money? Wewe, ebu ngoja, kuwa genuine. Just be genuine. Ushaishikwa na hateka. What is hateka? Hateka is a situation that you are in between, you are in a corner, that you need money by all means.
Hiyo ni hali ambayo
I know most of you, in your ignorance, you have said, by godly means. You have never gotten to a place where you want it by all means.
hujawahi fikia kiwango ambacho unahitaji hiyo pesa kwa njia zote.
You've never. Those of you shouting by godly means, you have never gotten to the place
Wale ambao walisema kwa njia ya Mungu hamjawahi fika hiyo hatua.
where you say, I want money by all means. Venye zitakuja zifike tu, ni pesa ninataka.
Pale unasema unahitaji pesa kwa njia zote,
Tutatakaza baadaye. But I tell you, by godly means is better.
lakini nakwambia kwa njia za Mungu hiyo ndio maana.
By godly means is a blessing.
Kwa njia ya Mungu kuna baraka,
By godly means it is lasting.
ya Mungu inadumu.
By all means, it might be for today and tomorrow it's not there.
Kwa njia yote inaweza kuwa leo, lakini kesho haiko.
So God's way is important.
Kwa hivyo kwa njia ya Mungu ndio maana.
It's very important in obedience.
Ni ya maana sana kuwa mtiifu, maana Mungu ako na njia.
Because God has a way. Can I tell you this? Can I encourage somebody that God is committed to you?
Naweza atia mtu moyo kumwambia kwamba Mungu amejitoa kwako.
I want to let you know this. It doesn't matter how the devil makes you feel confused. I want to let you know that God is committed to you.
Haijalishi vile shetani anakuchanganya, lakini Mungu amejitoa kwako.
He is committed to you. And what he has said about your life,
Na kile ambacho amenena kuhusu maisha yako,
he is committed to see it come to pass.
amejitoa kuona ya kwamba imedhihirika.
So his way is key.
Maana amejipanga kuhusu hiyo.
His way is important.
Njia yake ni ya maana.
We can't afford to wait on God
Hatuwezi kuwa tunangojea Mungu na tukaweza kukosa
and then miss out on the way he wants us to go through
kwa njia zile anataka tupitie,
to see the fulfillment of his promises.
kuona hizo zimeweza kutimia vile alituahidi.
Sometimes we feel as if we want to be hasty. Let me tell you, haste is not of God. Haste is not of God. I know sometimes we can
Lawama si ya Mungu.
be saying, we're walking in abundance, moving in the speed. Nobody doesn't love speed.
Hakuna mtu ambaye hataki hiyo speed.
But sometimes haste, anything in life
Lakini saa zingine lawama, kitu chochote katika maisha
that does not give you an opportunity to sit down and think,
ambacho hakikupei nafasi ya kuketi na kufikiria, shetani yuko ndani.
the devil is in it. This man comes and with bass and says, I was looking for a wife material.
Huyu mwanaume anakuja na sauti yake anasema, nilikuwa natafuta mwanamke wa kuwa bibi.
You are the one I have seen. The moment I saw you, my heart was convinced you are the one.
Wakati ule nilikuona, roho yangu iliweza kujua ni wewe.
And I don't want to waste your time.
Sitaki kupoteza wakati wako.
Those two details, I don't want to waste your time, is where Satan is.
Hapo kusema sitaki kupoteza wakati wako, hapo ndipo shetani amekwama.
And someone is saying, oh, my years of waiting on the Lord are paying off.
Na mtu anasema, Miaka hiyo yote nimengojea kwa Mungu, nimeweza kulipwa.
This guy does not even want to keep me any longer.
Huyu mwanaume hata hataki kuniweka tena.
Satan is in the details. Praise God.
Bwana asifiwe.
God's way
Njia ya Mungu
and God's timing
na nyakati za Mungu ni kitu cha muhimu
is important for you to get into your next level.
kwa wewe kufikia kiwango kingine.
Now, let me say this.
Wacha niseme hivi, kutii Mungu si kitu rahisi, si rahisi, sio rahisi, lakini ni kitu cha hekima, ni kitu cha maana,
Obeying God is not easy. It's not easy. It's not easy, but it is wise. It is important. It is mandatory for a believer.
ni kitu lazima kwa muumini yoyote.
God said,
Mungu alisema
you will eat the good of the land
utaweza kula mema ya dunia
if you are willing
kama wewe unataka na kama unatii.
and obedient. Listen to me.
Nisikize,
God does not want you to obey him
Mungu hataki ukamtii
from the place of fear.
kutokana na kuogopa.
That's why the scripture says, if you're willing and obedient.
Ndiposa neno linasema kama unataka na uko mtiifu.
I want to help you like I would help a child.
Nataka kusaidia kama vile ningesaidia mtoto,
Because the matter of the topic of obedience is a topic that many believers shun from.
maana mambo ya utiifu ni mambo ambayo Wakristo wengi huwa wananyamaza.
We sound like those children who are being pushed to do something they don't. You know, all my children cannot eat malenge.
Unajua watoto wangu wote hawawezi kula malenge.
What else do they take? I love making butternut soup. It's very nice.
Napenda kutengeneza hiyo supu ya butternut
With ginger, hadi nasikia huku
nikitengeneza pamoja na ginger.
But Stephen and Samuel come and see, malenge.
Lakini Steven na Samuel wakija waone malenge,
They'll say pass.
anasema hawataki.
Because there was a day I forced them to eat malenge. I don't know how the children know this because they are too young even to know that they were being forced to eat malenge. Ile unashika hapo unamwambia ufungua mdomo, unamweka kijiko ya malenge. Ya malenge ndani. Because we used to think that malenge is so healthy for babies. I don't know whether nowadays babies eat malenge. I don't know. But then we were forcing them to what we knew was good.
Tulikuwa tunafikiria malenge ni ya muhimu sana. Tulikuwa tunawajaribu kuwalazimisha kile tulidhani ni kizuri, na walikuwa wadogo,
And they were young. They didn't have an option but to get into what we were forcing them to do.
hawakuwa na lolote la kufanya na kile tulikuwa tunawalazimisha.
I tell them, the day you will hit 40 and above,
Na nikawaambia saa zile utafika miaka 40 na kwenda,
you will be craving for this malenge.
utatafuta haya malenge,
You will be telling me, Mama, now it makes sense.
utakuwa unaniambia sasa naona malenge ni ya muhimu.
Hadi sasa naongea hivi, Steve amfanya hivi. He doesn't believe.
Amini.
I tell them, eat vegetables.
Ninamwambia kula mboga,
They say it's for rabbits.
anasema ni za sungura.
I said, the day you get to 40 and above,
Wakati ule utafika miaka 40 kwenda,
you will willingly
utatafuta wewe mwenyewe, utazitafuta, utapenda kuzitafuta, kutafuta malenge.
look for vegetables. Willingly look for malenge. Willingly. Because even your body itself is telling you that bread is wrong.
Hata mwili wako utakwambia mkate haufai.
So I'm talking to a strange congregation. It's okay. I'm helping someone.
Nasaidia mtu.
You will willingly Riga eat githeri. You know, it was it 31st? I cooked for them githeri.
Utakula githeri kwa mapenzi yako.
Yani Riga alikuja kwa meza akaangalia akasema, Gai, ni githeri. Nikamwambia leo ni githeri na mnakula. I told them, eat this githeri if you have a stomach issue. I think you were there, Bill. I think Bill was there, Riga was there.
Nadhani ulikuwa pale Bill.
I told them, eat this githeri. Oh, it was Njomo was there. I said, eat this githeri. Mkiharibikiwa na tumbo. I know I'm also a doctor. Nitawasaidia. Because I knew there's no, hakuna mahali tumbo inawasumbua. It's just a mentality that they can't take githeri. So it was 31st. We are supposed to cross over the year, and I decided today, lunch. Ni githeri.
Ilikuwa 31st, tulikuwa tunavuka mwaka na nikaamua leo ni githeri.
But there's a time,
Lakini kuna wakati
as you age,
unaposonga miaka,
those things that you are not willingly doing,
zile vitu ambazo huko unataka kufanya
you give yourself to them so willingly.
unakuja sasa unazifanya kwa mapenzi yako.
Ndoma becomes something you miss. Ngwashe becomes something you salivate for.
Yes.
Na zile vitu zinaitwa njahe, zina testingi, hata kutest na testingi sura mbaya.
saying, if you're willing and obedient, haribuni tu sura, ni sawa.
Muhimu.
Kuna siku itafika mtazipenda. Yes. So God is saying, if you're willing and obedient, because it gets to a level, I say, obedience is not easy, but it gets to a level as you grow up in God. Can you tell your neighbor, growing up in God?
Inafika kwa kiwango unapokuwa kwa Mungu
It becomes a pleasure for you. You want to hear God speaking to you on what to do, the next instruction.
inakuwa kitu cha maana.
God, how do I go about it, about this? Where do I go after this? Who do I involve in this? As you grow up in God, you willingly give yourself to obedience.
Unapokuwa katika huyu Mungu unaweza kujipeana katika huo utiifu.
That scripture says if you're willing and obedient, you will eat. Not if we are forcing you.
Biblia inasema kama unataka na unatii, si ati tunalazimisha.
Do you know you can obey out of force? You can be out of being forced. See, when I was growing up, our parents kept saying, ufike nyumbani mapema. Hakuna, the difference between your generation and our generation is this. The Gen Z generation loves staying indoors.
Tofauti ya vizazi zetu ni ya kwamba hii ya Gen Z inapenda kukaa ndani.
So as your parents, we don't have a problem with you loitering.
Sisi hatuna shida na nyinyi.
We have a problem with you now staying indoors.
Sasa tuko na shida na nyinyi kukaa kwa nyumba.
I said to Samuel, Samuel, today you've stayed indoors so much. Why don't you just get out of your room and walk around? Just walk around. He looked at me
Nikamwambia Samuel, leo umekaa ndani sana, kwa nini tusitoke nje tutembee?
and didn't utter a word.
Na hakusema kitu.
The next thing I saw was a message.
Kitu nilipata tena ilikuwa ujumbe.
The message read like this.
Ujumbe ulisema,
Now that you have said that I have stayed in the house for long,
na sasa sababu umesema nimekaa kwa nyumba sana,
my friend has paid for me the street festive food, I don't know what, tomorrow, and I am going. There was no request, and I am going.
hakukuwa na kuomba ruhusa, ilikuwa kusema naenda.
You know, ni kuchapwa na kiboko yako. He said, now, that's how it read. Now that you have stayed, said that I've stayed in the house for long, my friend
Sasa sababu umesema nimekaa kwa nyumba sana,
has paid.
rafiki yangu amelipa na ni kesho.
And it's tomorrow. So what do you do? I did not even respond to the message.
Sasa unafanya nini? Hata sikuweza kujibu.
I didn't see whether it is good or bad.
Sikusema ni vizuri au ni vibaya.
I think I went to ask Stephen, what is street food festive? Then he explained that. I said, okay, my heart is satisfied. Let him go. You know, our generation was opposite. We were loitering. Actually, ulikuwa unaamuka asubuhi kujipanga kuloiter kwa village, town. Guy, do you know Githunguri is 6 kilometers from my home? And I can't tell you how I was walking to Githunguri 6 kilometers and back, 12. 12. And my legs were not paining.
Kizazi
And it was, yani munaenda tu blissfully. You're not walking at first. We're just going, muko kikundi ya vijana na wasichana. Just moving from one, tunatoka Githunguri tunaambiana, tumechoka huku. Tumetembea kwa maduka doing nothing. We didn't even have money to eat anything. Hata sweet ni kwenda tu kuzubaa kwa maduka, kuzubaa kwa hii, kuona hivi na kutoka na kuingia town nyingine.
hatukuwa hata na pesa ya kula chochote.
And our parents had trouble.
Na wazazi wetu walikuwa na shida.
Juu ulikuwa unasikia hiyo githeri nipate imeungua, because time ya kukaa hapo uangalie githeri hakuna. Akili yako, mzazi ametoka hivi, akili yako ni achomoke nichomoke. That's how we lived.
Hivyo ndivyo tuliishi.
Akichomoka hivi na wewe unachomoka. Kama hutaenda bororo, Njoroge na bororo. I tell Njoroge every day, Njoroge sitaki bororo. Sabia anauliza bororo ni nini? Namwambia you will know one day. So kama huendi bororo, bororo is hiyo kutembea ovyo ovyo kama shetani. Shetani anauliza where were you? Shetani alisema I've been moving up and about the earth. Hakuwa na agenda. The devil didn't have a plan.
Hakuwa na mpango.
He was just moving. He said to God, I've been on earth, moving up, down, about.
Alikuwa anatembea tu. Nimekuwa huku duniani nikitembea juu, chini, kila mahali.
That's how we were. We had the devil in us.
Hivyo ndivyo tulikuwa.
We were just going.
Tulikuwa tu hapo.
So if you are not going for those bororo, you are going to your neighbors to play kati.
Kama huko unaenda hizo kuzurura, ulikuwa unaenda kucheza kati.
Nyinyi Gen Z hakuna kitu mnajua. Kati na gerwa. Gerwa is high jump. Hizo. Yaani akitoka tu hivi na wewe umechomoka kwa kina Shiro. Mpira iko, mpira iko. Nani yako game tunaanza. Ndio hiyo chakula inaungua. Githeri ilikuwa inaungulia hapo. Wewe hapo sasa. Our parents had a problem to put us indoors.
Wazazi wetu walikuwa na shida ya kutuweka kwa boma.
I mean, if you find someone in my generation indoors, they were sick.
Ukipata mtu Wa hicho kizazi akiwa ndani alikuwa mgonjwa.
When we grew up,
Tulipokuwa
hey, when we grew up, staying in the house is one of the things we look forward to.
kukaa kwa nyumba ni kitu ambacho tulitamania,
Evening are times we look forward to. Yes. Tukae tu kwa nyumba, atmosphere, ukae tu hapo uweke ka music kama ufungulie, ama ukae tu hata saa ingine hata ukae kwa giza. Those moments that give you peace. If it is darkness that gives you peace, ukae tu kwa karibu, hata uwakishi stima, ukae tu kwa karibu kwa giza, because we have already grown up.
maana tulikuwa tumekuwa.
There is willingness now.
Kuna hiyo kutamani na kupenda sasa.
The things we were pushed to do, now we are giving ourselves willingly to it.
Tulikuwa tunasukumiwa kufanya, sasa tunajipeana kwa hiyo kitu kwa mapenzi yetu.
Hata usikie mtu akuuliza ati, girl, are you around? We go for coffee. You wonder, coffee tena. I mean, my space and my house is more important than going to CJ, going to Java. Coffee. My generation, can you feel me?
Ukisikia mtu anakuita mwende kahawa, unashindwa niende tena kahawa tena.
You just feel like you want to be indoors.
Nataka kukaa tu ndani.
It's like it's your way of unwinding. Ile kitu mamako alikuwa anakukataza na kuchapia. Guy, mimi nimechapwa vita. Vita zingine zenye zilikuwa zinakaa ni kama umeua mtu. Na hujaua, ulienda tu kwa jirani wakakupea chapati ukakula haraka haraka kwa sababu hatukuruhusiwa kukula kwa jirani. Ukakula chapati haraka haraka ukarudi, akakunukia. Akanusa. By the time you enter the door, anakuuliza umetoka wapi? Unanuka chapati. Ulikula wapi? Nilienda kwa kina. Ukapewa chapati na mkono, ukachukua, ukakula, ukameza, unawekwa hapa. What hivyo hii generation inasema ati my rights. Sisi hatukujua rights.
Sisi hatukujua haki zetu, hatukuwa na haki.
Hatukuwa na rights, hatukujua rights. Unachapwa. My grandmother had a way of beating us with mwiko. Sijui kwani alikuwa anapenda mwiko, but the beauty of the thing is that lazima angehakikisha hiyo mwiko imevunjika. Vita yake lazima mwiko ivunjike ndio aamini amekuchapa vizuri. Alafu aende akanunue ingine. Na kitu amekuchapia, ulikula chapati kwa wenyewe. You even wonder, did you kill anyone?
Unashindwa kama uliua mtu.
Do you know, I'm still in walking in obedience. Don't worry.
Bado na niko tu kwa kutembea katika utiifu.
When Bishop married me,
Askofu aliponioa
he came from a more liberal family.
alitoka kwa familia ambayo ilikuwa imejiweza.
Visitors would come to their home.
Watu wangetembea kwao, wangetembelea watu.
They would visit people. I come from an enclosed family
Mimi nilitoka kwa familia ambayo haikuwa hivyo, ambayo ilikuwa tu na masheria, usiende, usitikize watu kuingia huku.
with that strictness of don't go, don't go, don't eat, don't allow people here. That's the family I came from.
Hiyo ndio familia nilitoka.
So I went to visit him in Rift Valley. We engaged. No, before I got married, I went to visit him.
Nikaenda kumtembelea
And they had a crusade and a revival, and they wanted me to preach, so I went.
na walikuwa na mkutano ambao walitaka nihubiri, kwa hivyo nikaenda.
And when we went to the crusade,
Na nilipoenda katika huo mkutano,
they brought food and stuff, in between the crusade and the revival meeting time.
walileta chakula katikati ya hiyo crusade na wakati wa mkutano wa ufufuo.
And I told Bishop, I can't eat.
Na nikaambia askofu siwezi kula.
He said, why? I said, if my grandmother hears.
Akauliza kwa nini? Nikamwambia nyanya yangu akisikia,
I said, if my grandmother hears that we went to visit somebody
nyanya yangu akisikia ya kwamba nilienda kutembelea mtu
and we were given tea and food and I ate, she will kill me.
na tukapewa chai na chakula na nikala, ataniua.
Bishop looked at me wondering, what is your problem?
Askofu akaniangalia akishindwa, shida yako ni nini?
For me to be able to come to someone's house and eat,
Mimi ndio niweze kuja kwa nyumba ya mtu nikaweze kula.
it took the mighty hand of God to deliver me.
Ilichukua mkono wa Mungu kuweza kunikomboa.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
The trauma, the fear
Hiyo huyo uoga ya kwamba ataweza kujua, atajua ya kwamba niko Rift Valley, ya kwamba nimekula katika nyumba ya mtu.
that she will know when I'm in Rift Valley that I have eaten in someone's house. When I go back to the city, to the village, down this way, she will kill me.
Nikirudi pale kijijini ataniua.
It took the hand of God.
Ilichukua tu mkono wa Mungu.
And I told Bishop, I've not been raised that way, that we enter someone's house, ati anakimbia kupika chai.
Nikaambia askofu, sijalelewa hivyo.
I've not been raised that way. My grandmother will kill me. My grandmother will kill me. I had a lot of fear.
Nyanya yangu ataniua, nilikuwa na woga mwingi.
So I'm talking about willingly obeying God.
Kwa hivyo ninasema kutii kwa mapenzi yako, kama
When you know the benefits, when you know the relationship you have with Him, nobody will push you.
unajua umuhimu, unajua uhusiano wako na yeye, hakuna mtu atakusukuma.
When God says, I want you in this particular season,
Mungu akisema nakutaka katika hii majira, Nataka ufanye hivi.
I want you to this. You will offer yourself willingly because you know it is for your good.
Utajitoa kwa mapenzi yako, maana unajua umuhimu wake.
But let me correct this.
Wacha nikwambie haya.
We don't just obey God because we know it is for our good.
Hatutii Mungu tu kwa sababu tunajua ni kwa uzuri wetu.
We also obey God because we know He is the Lord.
Tunamtii maana tunajua yeye ni Mungu.
Yes, He is the Lord.
Yeye ni Mungu.
Yes, He is the Lord.
Yeye ni Mungu.
He's the master.
Yeye ni Mungu mkuu.
He's a big guy. He's a big man. He's almighty.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
You're not just obeying Him because you know you will see good.
Hatumtii sababu tutapata mazuri.
Let me tell you, we're going to look at this during the midweek service, but there are some people in the Bible who obeyed God, but the immediate result was not the goodness of God. The immediate result was like a failure.
Kuna watu katika Biblia waliweza kutii Mungu na kile kilichotokea si kupata mazuri lakini kuanguka.
But they never gave up. They were obeying God because God is God.
Lakini walikuwa wanatii Mungu maana Mungu ni Mungu.
But at the end of it all, through the pain, through the confusion, through the frustration of saying, I thought I had God, but why did the outcome not come in a pleasing way?
Lakini mwisho wake, kupitia uchungu, kupitia hiyo kuchanganyikiwa, kupitia machungu na kusema nilidhani nilikuwa na Mungu, lakini kwa nini matokeo hayakutokea vizuri?
By the end of it, they saw God.
Hapo mwisho aliweza kuona Mungu.
There is a tribe in the Bible, in the book of Judges, I think should be Judges 18 or 16, somewhere there. They came, the Bible says they called for the Urim and the whatever, Urim and those things that they were inquiring God with in the last days, in the Old Testament. And they asked God, do we go for battle? God said yes. God, the Bible says, and God said yes. They went for battle. They lost 16,000 people. And God said yes.
Wakauliza Mungu tukaweza kwenda vita, na Mungu akasema ndio.
They came back again. They asked God, do we go for battle? God said yes. The next time they lost, I think 18,000.
Wakauliza Mungu tena, wakauliza watu 18,000.
And God said yes. They came the that time and they asked God, do we go for battle?
Wakakuja mara ya tatu.
Those are the kind of believers I think God needs in this generation.
Hao ndio waumini Mungu anahitaji.
That God can give you an instruction and that you can go ahead and follow what God has said. And it seems as if there is no result, but you can still believe in Him and have confidence in Him and get back to Him. And He can tell you to do the same thing again. How many of you have ever given and after giving you went bankrupt?
Ni nani amewahi toa na baada ya kutoa akaishiwa?
Oh, let me have genuine people here. Let me have genuine people here. Because sometimes we think giving is a transaction like barter trade. Give me the cow, I give you flour.
Saa zingine tunafikiria kutoa, unadhani unatoa unapewa.
We don't care even about the sowing and the waiting and the reaping. It doesn't come into our mind. I come here and I preach the gospel to you about giving, and the Spirit of God stirs you up. And you say, this is the right moment, and you give everything. The next 6 months.
Nakuja hapa tunakuhubiria na unaona huo ndio wakati unafaa na unatoa.
Ni kama hii mambo ya giving is scam. Pasi alichukua pesa yetu. Hata hiyo nguo naona amevaa ni kama ni zile pesa. I mean, you feel as if the world has gone upside down.
Unasikia ni kama dunia imegeuka, lakini Mungu alinena na ukaweza kutii na ukatii.
But God spoke. And you obeyed. And you obeyed. That is why the psalmist said that, wait unto the Lord. And again I say, wait.
Ndiposa Zaburi inasema ngojea Mungu,
And then he says, and take courage.
na anasema na tena ngojea
Because in between waiting, you have to take courage. Because sometimes God will speak to you something, it will go opposite.
na upate nguvu
You need confidence still. You need courage still.
na ukuwe na nguvu, maana Mungu anaweza kukuongelesha kitu kiende.
You need faith still.
Lazima ukuwe mtu ambaye anatulia kungojea.
Are you listening to me? So as much as obeying is not easy,
Unanisikiza? Hata kama hiyo kutii si rahisi, ni kitu cha muhimu, na kuifanya kwa mapenzi yako, usije ukalazimishwa.
it is important to obey and to do it willingly. Don't be forced. Grow up your relationship with God
Kuwa uhusiano wako na Mungu
to a place that God can depend on you.
katika hatua ile Mungu anaweza kutegemea,
That God can say, I have someone on earth, if I instruct them to go to this place, they will go. If I instruct them to pray for certain things, they will pray.
ya kwamba
If I instruct them to fast, they will fast. If I instruct them to do ABCD, they will do. That God can depend on you because He knows you are an obedient believer.
Mungu anaweza kukuaminia kwa vitu fulani, ya kwamba akikuangiza hiki unaweza fanya.
So develop a lifestyle of obedience.
Enda ukaweza kuwekeza hiyo utiifu.
I don't know who is seated here and God has been speaking to you from January concerning changing some things,
Sijui nani ameketi hapa na Mungu amekuwa akikuongolesha kutoka Januari kuhusu kubadilisha vitu fulani,
concerning going a certain direction.
kuhusu kwenda mwelekeo mpya.
Maybe God has been telling you, increase your time of prayer.
Labda Mungu Akikwambia ongeza wakati wa kuomba ama ukaweze kufunga sana.
Or fast more often. Leaders, we are starting fasting tomorrow. Is it? Is tomorrow not the first week?
Viongozi tunaanza mfungo kesho,
Is it the first week? Or is not? You're not even talking because you don't want. You are not remembering.
hata muongee hamkumbuki.
Go to our page. I said every first week of the month, 7 days.
Nilisema kila wiki ya kwanza ya mwezi, siku 7.
Sasa mmestuka kesho ni Idul Fitri ni ya Waislamu. Are you a Muslim? Someone is saying kesho mam ukumbuki ni sikukuu. Mumealikwa? So sababu ni 31st hatuombi. Tungoje ile ingine. Mwezi inaanza hii wiki. Hadi tuanze Tuesday. See, God instructed us that this year, leaders, we are praying every first week of the month.
Mungu aliweza kutuagiza viongozi tunaomba kila mwezi ukianza.
What is it that God has been instructing you to do for your next level?
Ni nini Mungu amekuagiza ufanye kwa kiwango chako kipya?
The widow of Zarephath.
Katika yule mjane wa kule Zarephath,
Elijah, the man of God, instructed her to give the last that she thought was the last.
mtumishi wa Mungu alimwagiza kutoa chake kile kilikuwa cha mwisho,
But in that, God multiplied it.
lakini Mungu akaweza kukizidisha.
What is that God is instructing you?
Ni nini hicho ambacho Mungu anakuagiza?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even in your weariness.
Hata katika hiyo kuchoka kwako,
Because sometimes the thing God is instructing you to do is something you've already done. God might tell you, keep on praying, and you're wondering, God,
Mungu anaweza kuambia ufanye kitu ambacho umefanya mara nyingi.
I pray again. God, I pray again. I've been praying.
Mungu, nimekuwa nikiomba.
Fast, I fast again. I've been fasting.
Mungu, nimekuwa nikifunga.
Give, I give what? I've been giving my tithes, giving the offerings, giving prophetic, giving fast food, giving, give, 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 give. I give what? Again.
Nitoe nini na nimekuwa nikitoa?
That's what happened to Peter.
Hivyo ndivyo ilifanyika kwa Petro.
Jesus came and said, cast your nets.
Yesu alikuja akawaambia, rusheni nyavu zenu.
I mean, hii time Yesu anakuja kuambia Peter, cast your... Peter is looking at Jesus and wondering, man, I mean, this is so wrong timing. He said, we've been there in that sea the whole night.
Petro anamwangalia na kushangaa, tulikuwa hapo usiku wote,
That's what he said. He said, we've done it again and again and again and again.
tumefanya hivyo tena na tena.
And Jesus said, do it again.
Na Yesu akasema fanya tena.
But this time,
Lakini wakati huu
they yielded results.
waliweza kupata matokeo.
Even in weariness,
Hata katika hiyo kuishiwa na kuchoka kwako, nakwambia
I beseech you, do it.
fanya.
Somebody said, yes, and I've prayed. I don't know. I love being genuine, but sometimes you pray until you wonder, hakuna scripture hujatumia. Hadi unasema wacha basi niombe na scriptures in the amplified version. Unaziomba na amplified, unasema wacha niende na the Message. Zina sound kama zitakuwa na uzito. Unazienda na Message, unasema wacha sasa niziombe na NLT. You know, I told you one time Lucy had really prayed that God opens a door for her to go to UK. And she had given seeds. She came with a 500,000 seed. 500,000. That's half a million.
Siku moja Lucy alikuwa ameomba sana Mungu akaweza kumfungulia mlango wa kwenda nje, na akaweza kuja na sadaka ya 500,000, nusu milioni.
Half a million. We were praying.
Tulikuwa tunaomba
Every Thursday we were fasting with her.
kila Alhamisi, tulikuwa tunafunga naye
Every Thursday from 2018,
kila Alhamisi kutoka 2018
we prayed. She gave seeds.
tuliweza kuomba, akaweza kutoa sadaka, tukafunga.
We fasted. One day she entered in my office crying.
Siku moja akaingia ofisini akilia,
And I told her, I also do not know
na nikamwambia hata mimi sijui.
how to pray. Have you ever had like going to tell Jesus, teach me how to pray?
Umewahi sikia kama unaweza uliza Yesu akufunze jinsi ambavyo unafaa kuomba?
I told her, genuinely speaking, as your pastor,
Nikamwambia kusema ukweli, mimi kama mchungaji wako
I do not know how to pray.
sijui kuomba.
I said, I've prayed for you.
Nikasema nimekuombea, hata wewe umeshuhudia,
You are a witness. I've gone with you to the prayer center every Thursday.
nimeenda na wewe kule kwa maombi kila Alhamisi, umeshuhudia, tumeweza kujitoa katika maombi.
You are a witness. We have labored in prayer, not just kupitia maombi. We have labored. There's a sacrifice you put on the altar.
Kuna hiyo sadaka ameweza kutoa.
I asked her,
Nikamuuliza,
where is Jerusalem?
Jerusalem ni wapi?
She was shocked. She said, Mama, Jerusalem? Nikamwambia, nimekumbuka wakati Suleimani aliweka temple, wakidedicate alisema, na siku watakuwa kwa hateka.
Akashtuka.
In a very difficult situation is hateka, no Kikuyu. And then waangalie Jerusalem.
Wakuombe uwasikie. Do you know she laughed? She asked me, tumefika hapo?
Akacheka. Akauliza,
Nikamwambia, right here, here down in the office. I said, right here we are in this office. Which is the direction to Jerusalem?
nikamuuliza Yerusalemu iko wapi?
We face there.
Tukaweze kuangalia huko.
We use Solomon's method
Tukaweza kutumia njia ya Solomon na tukaweze kuomba.
and pray. We said God will hear.
Tukasema Mungu atasikia.
Okay, we laughed about it. We didn't look at Jerusalem, but we laughed about it.
Hatukuangalia kule Yerusalemu, lakini tuliweza kucheka.
2 weeks after that,
Wiki mbili baada ya hayo Mungu akaweza kufungua mlango.
God opened the door. Do you know what the Bible says?
Unajua Biblia inasema aje?
That weeping may endure in the night, but joy comes in the morning.
Ya kwamba kulia huwa ikaenda usiku wote, lakini furaha inakuja asubuhi.
I want to encourage somebody today who has been following God, obeying God, listening to God willingly, and still you can't see as if there is any result.
Nataka kutia mtu moyo ambaye amekuwa akifuata Mungu, akitii Mungu, akisikiza Mungu kwa mapenzi yake, na bado huoni matokeo yoyote.
The moment you're feeling as if you want to give it up
Wakati ambao unasikia ni kama umefikwa mwisho,
is the moment he shows up.
huo ndio wakati Mungu anatokea.
I tell you this from a personal experience, that the moment I just felt it is enough,
Ninakuambia haya kwa kupitia mambo nimepitia. Wakati nilisikia nimefika mwisho, siwezi omba tena,
I can't pray anymore. I can't give on that matter anymore.
siwezi toa katika hiyo shughuli tena, siwezi funga juu ya hiyo tena.
I can't fast on that matter anymore. It did not take me 30 days
Haikunichukulia hata siku 30 Mungu alipokuja.
before God came. No, I'm not talking about you giving yourself a forced giving up. You know there's a forced giving up, eh?
Sisemi ile kujiachilia tu, ninasema ile ya ukweli.
But I'm talking about a real one, a real one. God comes.
Mungu anakuja.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I encourage you, keep following the voice of God. Obey him.
Ninawauliza mkaweza kufuata hiyo sauti ya Mungu na kutii.
It might not be easy, but when you develop a lifestyle of obeying God, you will see the fruits.
Inaweza kuwa si rahisi, lakini ukizoea kila siku kutii Mungu,
Give me 10 minutes, I finish up on this.
nipatie dakika 10.
There are three things that makes people disobey God.
Kuna vitu vitatu ambavyo huwa zinafanya watu wasitii Mungu.
Because obeying God is spiritual warfare.
Maana kutii Mungu ni kama vita ya kiroho.
Anytime you decide obeying God, Satan shows up.
Kila wakati unataka kutii, shetani anatokea.
You want to obey God, the flesh shows up.
Kila wakati unataka kutii, mwili unasumbua.
But now you know Satan is not an issue.
Sasa unajua shetani sio kitu.
Because the Bible has given us his remedy, we rebuke him.
Maana Biblia imetuambia tukaweza kumkemea.
Say we cast him out.
Tukaweza kumkemea na kumtupa nje.
The Bible says that Jesus gave them power and authority over all devils, not some.
Biblia inasema tuliweza kupewa mamlaka ya kukemea shetani.
Once you know the devil is in the details, you just use your God-given authority to deal with him.
Ukijua shetani ako pale, unatumia tu hizo nguvu ulizopewa kumkemea.
The flesh is the real battle.
Mwili ndio shida.
The flesh is the real battle.
Mwili ndio vita.
The real battle.
Hiyo ndio vita ya kweli.
You know, this week we've been, I said during the Kesha, we've been handling so many burials.
Hii wiki tumekuwa tukishughulikia mambo mengi ya mazishi.
I sat there on Friday, I said, I don't want to go for Kesha. I said, my body, my flesh said, you have been too tired.
Hata siku ya Friday nilisema sitaki kwenda kesha. Mwili ukaweza kuniambia nimechoka.
My flesh reminded me you have no day to rest.
Mwili ukanikumbusha huna siku ya kupumzika.
My flesh reminded me I'm needed yesterday, needed Sunday, needed Monday, needed Tuesday, needed Wednesday. My flesh said, why can't you just sleep? And God does not use tired bodies.
Mwili ukaniambia kwa nini usilale na Mungu atumii, mwili umechoka.
And I used Bishop's. Bishop says, the reason I say, you're too tired.
Na askofu akasema,
Are you going to wake up for morning glory at 4? He tells me, yes, I will go. My body will follow.
na huwa nauliza askofu kama hataamuka maombi asubuhi, na ananiambia nitaenda, mwili utafuata.
Say that. When you understand you're a spirit man, you're able to say, me, my spirit man will go, the body will follow.
Ukiwa katika kiroho unaweza sema mimi kwa kiroho nitaenda na mwili utafuata.
Lois peke yake ndiye alinotice kesha hata sikuwa na makeup, hata ile, hata Arimis. Because the way I left that house, I left knowing I'm in spiritual warfare.
Nilipotoka hiyo nyumba nilitoka nikijua niko kwa vita.
I left knowing it is not at this night, the way I love Keshas, me with Keshas, I think we are inseparable.
Mimi na kesha hatuwezi separatiwa.
I love telling myself, yes, your body is weak. Yes, you're tired. Yes, you needed almost the next 7 days. But I
Toka tu.
I just came.
Nikakuja.
Hata hizo foto hazikai vizuri. Niliziona nikajuza hata nyinyi si mtu uficha aibu ya mama. Mnapiga uso yenye hata haina arimi surely. So that is it. Sometimes the flesh will stand our way.
Saa zingine mwili utaweza kusimama na kutuzuia.
God will be saying,
Mungu atakuwa anasema,
I want you to get into prayer and fasting more.
nataka ukaingie kwa maombi na kufunga sana.
That is the time you remember you have ulcers.
Huo ndio wakati unakumbuka kuna vidonda vya tumbo
And your metabolism is high.
na lazima ukule.
Whatever metabolism is high, I've had it in this generation.
Hiyo neno nimelisikia katika kizazi hiki.
Your metabolism is high. That is when you begin to remember there was a certain sickness that the doctor mentioned a while ago.
Hapo ndio unakumbuka kuna kaugonjwa kalitajwa na daktari hapo nyuma.
And the doctor said your stomach should not stay empty in 2 hours.
Na daktari alisema tumbo lako siweze kukaa kwa masaa mawili kama halina kitu.
Even if it is snacking in between.
Hata kama utapata vitafunio huku katikati.
Our greatest hindrance is the flesh.
Kitu ambacho huwa kinatuzuia ni mwili.
It speaks.
Huwa inaongea.
Abraham is going to sacrifice Isaac.
Abrahamu anaenda kupeana mwanawe Isaka,
Isaac is asking, where is the sacrifice?
na Isaka anamuuliza wapi sadaka ambayo tunapeleka?
The flesh will speak when you want to obey God.
Mwili utaongea kama unataka kutii Mungu.
God says, separate from those friends.
Mungu anasema ujitenge nao marafiki.
The flesh says, how am I going to explain to them
Na mwili unakuuliza nitaenda kuelezea aje ya kwamba wakinihitaji siko, ya kwamba sitakuwa na upweke.
that when they need me, I'm not available? Am I not going to be lonely? The flesh will stand against you.
Mwili utaweza kusimama.
Second, family.
Cha pili, familia.
Oh, let me tell you, if biblically, most of the people who disobeyed God was because of family.
Kwa kutumia Biblia, watu wengi ambao hawakutii Mungu ilikuwa kwa sababu ya familia.
Because temptations that come through family relationships are stronger.
Maana majaribu ambayo yanapitia kwa familia ni mengi.
And it started with Adam. He's the one who messed us up.
Na ilianza na Adamu mwenyewe.
Just gave a listening ear to Eve.
Aliweza kupeana sikio lake kwa Eve.
He could not say no.
Angekataa.
You sit down with family members.
Unaketi na familia,
They tell you, you are so churchy nowadays.
wanakuambia we unaenda kanisa sana siku hizi.
We call you, I'm in church.
Tunakuita uko kanisani.
Sunday, I'm in church.
Jumapili uko kanisani.
Friday, mulikuwa kesha. Ile Friday ingine mulikuwa kesha.
Ijumaa uko kesha.
Kwani hiyo kanisa yenu mnaishingi kesha? Kwani nyinyi mlikuwa kesha mnalipangwa kukesha? You hear all manner of things. Let me tell you, if I was listening to my family members, I wouldn't be married to Bishop.
Unasikia mambo mengi sana. Kama ningekuwa nasikiza familia singekuwa nimeoleka kwa askofu.
They gave me what they want.
Walinipea kile walitaka.
That man must be having a good job.
Huyo mtu lazima awe na kazi nzuri.
Must be having a car. He was 26 years old by the time I'm being given these instructions.
Lazima awe na gari.
Must be having a permanent house that is 3 bedroomed plus.
Lazima awe amejenga nyumba ambayo
A career person, not even a business, a career person.
akuwe ni mtu pia ako na career.
And the threatening was, if I don't, they will dunga him kisu. I'm repeating the words that were said.
Na
Usipo, huyo jamaa hatumtaki, tutamdunga kisu. Hey, do you know how I coiled?
unajua jinsi ambavyo nilijikunja.
And to say the truth, can I tell you the truth?
Na kusema ukweli, niwaambie ukweli,
Can I tell you the truth, the young people here? I didn't hear God about marrying Bishop.
sikusikia Mungu akisema kuhusu kuoleka na askofu.
Some of you think, oh, you had heard God, that is why you are fighting for him. No, I didn't hear God. I didn't hear God.
Wengine wanadhani sababu ulisikia Mungu ndio maana unampigania.
So because I didn't hear God because I was not desperate for marriage.
Sikusikia Mungu maana sikuwa nimewekeza ndoa kama hitaji.
So it is not a matter I was seeking God for.
Sio kitu ambayo unatafuta Mungu.
No, when you're desperate for something, you position your heart to hear God. I was not. I'm just from college. I'm thinking about going to work and living life, and then this jamaa comes.
Nilikuwa tu nimetoka shule nafikiria jinsi ambavyo nitaanza kupata kazi na alafu huyu jamaa akakuja.
I didn't hear God.
Sikuweza kusikia Mungu.
I was just following along,
Nilikuwa tu nafuata tu
not even knowing what I was doing.
bila hata kujua nilikuwa nafanya nini.
Today is when I said, good, I made the right decision.
Sasa ndio huwa nasema kweli niliweza kufanya hatua nzuri.
The prophetic word came later, after 4 years of courtship.
Neno la kinabii lilikuja baada ya miaka 4.
4 years of courtship when God spoke.
Miaka 4 baadaye ndio Mungu aliweza kunena.
And I did not know this guy
Na sikujua kwamba huyu mtu
also is not sure.
kwamba hata yeye hakuwa sure.
He's not telling me he's not sure.
is not speaking.
Na hakuniambia kwamba alikuwa anangojea Mungu akaongee na haongei.
God spoke August 1999.
Mungu akaweza kuongea katika mwezi wa Agosti 1999.
If I tell you December 11, I was married of the same year, will you believe?
Nikikwambia huo mwaka tu Disemba nilikuwa nimeoleka, huwezi amini.
The speed Bishop went with. The speed. He said,
Ile hatua ambayo askofu aliweza kwenda nayo.
God has said.
Na Mungu amesema.
I was waiting. God has said.
Nilikuwa nangojea na Mungu amesema.
When he wanted to get into ministry,
Alipokuwa anataka kuingia katika huduma,
they did a family meeting.
wakafanya mkutano wa familia.
The whole family meeting. Everybody was present.
Familia yote. Kila mtu alikuwa hapo.
The father, the mother, the sister, the brothers present.
Baba, mama, dada, ndugu wote
Meeting agenda.
wakiwa wamekutana.
He has refused to go to work.
Amekataa kwenda kazini.
He is saying he is called. Wewe ukiambia watu wa PCEA you are called, do you know already you are a false prophet?
Anasema ameitwa.
They have never heard that.
Hawajawahi sikia hayo.
They've used all the money to educate him.
Wametumia pesa yote kumsomesha.
He said, I hear God says, I go to Kipsigis land.
Akasema nasikia Mungu anasema niende kule Kipsigis.
The mother cried.
Mama akalia.
The sisters cried.
Dada wakaweza kulia.
They said, we have lost you.
Wakasema tumekupoteza.
You are like the black sheep in this family.
Wewe ni kama yule kondoo mweusi katika familia hii.
You have refused to be like the others.
Umekataa kuwa kama wengine.
Kazi imepatikana Nairobi. I can't remember the bank. Umekataa kuenda kazi, sistake ameenda ameongea na manager fulani kwa hiyo bank, wanamjua, wamemcreatia opportunity, wamemcreatia ofisi. Bishop ameitwa, amesema Mungu amesema niende kwa wakale. It was like he was cutting them, slicing them.
Ilikuwa ni kama alikuwa anawamaliza.
They left.
Wakaenda.
After he stood and said, I'm going to stay, I'm going to go.
Aliposimama na kusema mimi naenda.
After they have left, he goes to the mother and tells the mother,
Walipoenda, anaenda kwa mamake na kumwambia,
nipe 800 inifikishe kwenye Mungu alisema. It looks crazy.
inakaa kitu hakieleweki.
You've refused job and you're borrowing 800.
Umekataa kazi na unaomba pesa.
Of course, the mother gave him.
Kawaida mama aliweza kumpea.
I wonder what would have happened
Ninashangaa ni nini ingetendeka
if the family convinced him not to follow God.
kama familia ingeweza asiweze kufuata Mungu.
Family ties are very dangerous.
Hizo minyororo za familia ni vitu za hatari.
Watch out on the voice of the family.
Angalia sana familia.
They can speak you out easily
Wanaweza kukutoa kabisa kutokana mapenzi ya Mungu.
out of God's will. They can remove you. Actually, the easiest way for the devil to get you outside God's will is family.
Kwa njia ya kirahisi shetani anaweza kukutoa kwa uwepo wa Mungu ni kupitia familia.
I pray that you will love God above family.
Ninaomba ukaweza kupenda Mungu kupita familia.
Jesus said, if you will love your father or your mother or your brother or your sister above me,
Yesu akasema, kama utapenda mamako, babako na ndugu zako kunipita,
then you are not worth to be my disciple.
basi wewe haufai kuwa mfuasi wangu.
A disciple is simply a follower.
Huyu disciple ni mtu ambaye ananifuata, ambaye anafuata Yesu.
A follower of Jesus. That means if you follow family more, and I don't mean to disconnect you with family.
Inamaanisha ukifuata familia sana, na simaanishi ni watenganishe na familia.
I mean to put family in its place
Ninasema uweke familia mahali pake na Mungu mahali pake.
and God in his place. Paul said, would we rather obey men? Or Peter said, would we rather obey God or obey man?
Na Petro akasema tungetenda kufuata Mungu ama tukaweze kutii watu.
They said, don't speak about that man. Don't speak. Don't talk about his name anymore.
Akasema usiongee kuhusu mtu tena.
He said, would we rather obey man or God?
Tunafaa tuweze kutii watu ama Mungu.
So it gets to that place where you put God in his place
Inafika wakati ambapo unaweka Mungu mahali pake na familia mahali pake.
and you put family in its place. That if you know that this is the perfect will of God for me to be in Hillside,
Ya kwamba kama unajua ni mapenzi ya Mungu nikaweze kuwa pa Hillside, fuata Mungu.
follow God. It will make sense later.
Itaweza kuleta hiyo sense baadaye.
If you know it is biblical to give your tithes,
Kama unajua ni kupitia kwa Biblia tunafaa kutoa fungu la 10.
don't sit in family settings that tell you tithe is a scam.
Usifuatie familia ambayo inakuambia usitoe, ya kwamba kutoa ni vibaya.
Giving is wrong. They tell you now in the new covenant we give 20, and they themselves who are telling you about 20, they are not giving the 20.
Wanakuambia sasa katika agano mpya tunatoa 20%, lakini hata wao hawatoi chochote.
Ukuje utuhubirie kuhusu 20.
Who is ready for 20?
Nani yako tayari kwa 20?
Ninakwambia ninahitaji pesa saa hii. Ukikuja kuniambia tutoe 20%, nitakwambia turudi tukaulize Mungu tena. Listen to me. Just obey what God, obey the small things God has told you to obey.
Fuata kile Mungu amesema ukaweze kufanya na utaona mkono wake.
And you will see his hand. Can we stand up and make a prayer?
Tukasimame na tukaweze kufanya maombi.
Ask the Lord to give you grace to obey.
Uliza Mungu akupee neema ya kutii.
Ask the Holy Spirit to help you obey.
Uliza Roho Mtakatifu akusaidie kutii.
Ask the Holy Spirit to open your ears to the instructions of God this year.
Ambia Roho Mtakatifu akafungue masikio yako kwa maagizo.
I believe in the new dimension.
Ninaamini kwa mwelekeo mpya.
I believe it because God said it.
Ninaamini maana Mungu aliweza kusema.
My ears are so open.
Masikio yangu yameweza kufunguliwa, macho yangu yameweza kufunguliwa, sitaki nikaweza kukosa.
My eyes are so wide. I don't want to miss on it. And I believe that also to you.
Na ninaamini hayo pia kwako.
So whatever instructions God is going to be giving you this year,
Ile maagizo Mungu atakupea mwaka huu, fuata.
follow. Even when they don't make sense to your flesh,
Hata kama haimaanishi kwa mwili wako, fuata.
follow. The result
Kuna matunda. Matunda
will be eating the good of the land.
itakuwa ni kukula mema ya nchi.
Ask the Lord to give you willingness.
Ambia Mungu akaweza kukupea hiyo kupenda, hiyo kupenda kufanya, ukaweze kutii kwa kupenda, ukaweza kutumika kwa kupenda, ukaweza kuomba kwa kupenda, ukaweza kutoa kwa kupenda,
Willingness. Willingly obeying. Willingly serving. Willingly praying. Willingly giving. Willingly doing the principles of the Word of God.
ukaweza kufanya kunini za Mungu kwa kupenda kwako, bila kusukumwa, bila kuogopa, bila kushtuka,
Without being pushed, without fear, without terror, without thinking about consequences.
bila kufikiria yatakayokuja.
We are beyond serving God because we fear consequences.
Tumepita hiyo kutumikia Mungu maana tunaogopa kile kinaweza tokea.
Maturity calls us
Ile ukomavu umetufanya tukaweze kuwa tuko nataka,
to be willing. And that is where the joy and the delight is.
na hapo ndipo furaha iko.
I want to have a relationship with God that is full of delight.
Nataka kukuwa na uhusiano wa Mungu ambao ni mzuri.
So I give myself willingly to Him.
Kwa hivyo najipeana vizuri kwake.
Lift up your hands and your voice to Him
Inua mikono yako na sauti yako na ukaweze kumuongelesha leo,
and speak to Him today, because there is a new dimension coming
maana kuna mwelekeo mpya ambao unakuja kwa kila mmoja wetu.
for each one of us. And none of us will be left behind
Hakuna mmoja ambaye atabaki katika mwelekeo mpya.
in the new dimension. God said to us
Mungu alisema kwetu kama Hillside, tunaamini.
as Hillside members, yes, we believe. Come on, speak to Him today. Help us obey.
Ongelesha Mungu, ongelesha Mungu.
Holy Spirit, help us obey.
Holy Spirit akaweze kutusaidia tukaweze kutii.
Holy Spirit, give us grace to obey.
Roho Mtakatifu akatupee neema ya kutii.
Holy Spirit, give us grace to obey.
Roho Mtakatifu akatupee neema ya kutii.
We know God is going to be giving us instructions this year.
Tunajua Mungu ataweza kutupea maagizo mwaka huu.
Holy Spirit, help me obey.
Roho Mtakatifu nisaidie nikaweze kutii.
Lead me into the path of obedience.
Roho Mtakatifu niongoze katika njia za utiifu.
Hold my hands to walk the walk of obedience.
Nishike mkono wangu nikatembee kwa utiifu.
Help me not to miss out on anything because of disobedience.
Nisaidie nisiweze kukosa chochote maana ya kutotii.
Holy Spirit, hold my hand.
Roho Mtakatifu nishike mkono.
Holy Spirit, lead the way.
Roho Mtakatifu niongoze.
Holy Spirit, show me the way.
Roho Mtakatifu nionyeshe njia.
Oh, open up the ears of my spirit.
Fungua masikio ya roho yangu.
Let me hear your voice telling me to look to the left or to the right.
Wacha nikaweze kusikia sauti yako ikiniambia nikaangalia kushoto na kulia.
Help me be willing.
Acha nikaweze kutamani,
I want to give myself willingly to you.
nikaweze kujitoa kwa kupenda.
I don't want to be forced.
Sitaki nikaweze kulazimishwa, sitaki nikaweze kusukumwa,
I don't want to be pressured. I don't want to be reminded again and again.
sitaki kukumbushwa tena na tena.
Whatever that you have said is good for me.
Chochote ambacho umesema ni kizuri kwangu, nitaweza kujipeana kwa kupenda kwako.
I want to give myself willingly unto you, Jesus. As your follower, as your disciple, I want to give myself willingly unto you, Lord.
Kama mfuasi wako, nataka kujipeana kwa kupenda kwako.
You said if I'm willing and obedient, I will eat the good of the land.
Ulisema kama ninataka nitaweza kukula mema ya dunia.
I want to obey you willingly.
Nataka kukutumikia kwa kupanda.
I desire to follow you willingly.
Natamani kukufuata kwa kupenda.
Take me to the place where prayer
Yako.
My heart is ready.
Roho yangu inangojea.
My heart is willing.
Moyo wangu unataka.
I just need your help.
Nahitaji tu usaidizi wako.
My heart is ready.
Roho yangu inangojea.
My heart is willing.
Moyo wangu unataka.
I just need your help.
Nahitaji tu usaidizi wako.
Instruct me.
Enda ukaweze kuniangiza.
Lead me.
Niongoze.
Guide me
Niongoze Mungu
through your help.
kupitia usaidizi wako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Put your hands together for Jesus.
Pigia Mungu makofi.